Wakati anaishi tofauti. Lakini tukaona katika mambo masuala hayo, anayefanya malezi anatoa maelekezo na analeta nidhamu ama adabu. Kwa hivyo gurudumu la uhusiano linapozunguka linatoa maelekezo, instructions. Linapoendelea kuzunguka linaleta adabu, discipline. Ili nidhamu iwe na msingi, isiwe na mkanganyiko, isiwe na ukichaa. Mahusiano yasipokuwepo, nidhamu inakuwa na ukichaa, inaugua, inaharibika akili zake. Lakini pia kama hakuna mahusiano, maelekezo hayatafanikiwa. Hutafanikisha kutoa maelekezo ambayo unayatoa kwa mtoto, hutafanikiwa kama uhusiano hauko vizuri na mtoto. Na hata hivyo, ile imani, yani kukutumainia, kukutegemea, kujua ya kwamba wewe ni wa muhimu, vinadumazwa na vinakuwa kilema. Leo ni malezi darasa sehemu ya kwanza. Kuna mambo matatu muhimu ambayo tunahitaji kuiangalia. La kwanza, jambo la kwanza ambalo tunapaswa kuiangalia hapa, malezi darasa yanakuwa na mpango rahisi. Mpango wa malezi lazima uwe rahisi. Unakuwaje rahisi mpango? Uwe na ujasiri na mpango huo kwamba hivi ndivyo ndio mfumo wangu wa kutoa malezi kwa mtoto. Na huo uwe na ujasiri. Ili uwe na ujasiri, ufahamu na mtoto aufahamu, ajue ya kwamba hivi ndivyo mpango ulivyo, ajue hivyo na wewe ufahamu hivi ndivyo tunavyoendelea. Kumbuka, anajifunza kwa kuona na anajifunza kwa kusikia. Unavyofanya pale nyumbani, unavyofanya kwa mke wako, unavyofanya kwa mme wako, unavyofanya kwa dada zake, unavyofanya kwa kaka zake, unavyofanya kwa shangazi, unavyofanya kwa kina mjomba, unavyofanya kwa mama wakubwa, unavyofanya kwa baba wadogo, unavyofanya kwa wageni, unavyofanya kwa watu wowote. Kila unachofanya anajifunza. Ninao mfano kidogo na mtoto wangu wa miaka 3 na miezi pale nyumbani. Haijawahi tokea maishani mwangu akaniona nikimkumbatia mama yake. Hajawahi niona. Siku moja nimeenda nyumbani. Nilipoingia nyumbani nikajisikia kumkumbatia. Alikuwepo yeye, alikuwepo shemeji yangu, alikuwepo mwingine. Mama akawa amegundua jambo hilo. Akanionyesha dalili za kutokubali nimkumbatie. Sikuelewa vizuri hiyo signal. Kwa haraka sikuielewa. Nikajitahidi kuhakikisha ya kwamba namkumbatia. Akajitahidi kuonesha ya kwamba hayuko tayari. Nikajitahidi kwa hali zote katika ile hali ya kumfuata, na yeye anaonekana kama ananionyesha ishara fulani ambayo sijaielewa. Ikawa kama vile namvuta na yeye kama vile hataki. Huyu mtoto wa miaka 3 alipoona zoezi hilo ni geni kwake na ni jipya, alilia. Alilia kabisa, yani alilia machozi. Alilia machozi kweli kweli. Nikashindwa kuelewa. Tulipoenda chumbani, mke wangu ananiambia, huyu mtoto hajawahi kuniona unanikumbatia mbele ya macho yake. Nilikuwa nakupa ishara lakini hukugundua. Nikagundua watoto wanahitaji system inayoeleweka. Kwa hiyo hili ninamkumbatia mke wangu, lakini mtoto hajawahi kushuhudia kwa hadhara kabisa sebuleni namkumbatia mke wangu. Na mke wangu alielewa, yule mama aliona mbali kabisa na akajitahidi kutokubali wakati ule. Na mimi najitahidi kwa hamu zote nimkumbatie. Na mtoto akalia machozi. Ndipo nikaelewa wanahitaji mfumo rahisi unaoeleweka. Na tutakuja kuangalia kesho jinsi ilivyo na kesho kutwa, kwamba ukibadilisha tu mfumo, ukiubadili tu hujaeleweka, inaleta shida kwenye upande wa malezi, inaleta shida. Kwa hiyo nikagundua nina kibarua kingine cha kumfanya mtoto ajue huwa anamkumbatia mama yake. Na hili nifanye hivyo, nina kazi ya ziada.
Ninawaeleza kile ambacho kinaeleweka. Ninakumbuka pia unapokuwa na mazingira hayo ni vizuri uelewe mpango ulio rahisi, unaoeleweka, ulio nao na ujasiri kuufuata. Usiweke mpango wa malezi ambao huwezi kuufuata. Mchungaji mwenzangu alitoka ofisini akaenda nyumbani. Alikuwa na mtoto wake wa kiume na yuko sebuleni anaunganisha vitu vyake, anacheza, akamsalimia baba, na ni muda wa mchana wakati wa chakula. Ametoka ofisini akamsalimia, baada ya kumsalimia akaendelea na shughuli zake, anaunganisha vitu vyake pale. Umri ule wa kucheza na vitu, umri mdogo. Mchungaji akamwambia kijana wake, naomba uniletee bilauri, nataka kunywa maji. Mtoto akaamka haraka haraka akaenda kwenye kabati akachukua. Alipoileta katika, kabla hajafika kwa baba yake, anataka ampatie, kumbe mawazo kidogo yamegawanyika. Bilauri ilidondoka chini, ile glasi ikavunjika. Baba alimwadhibu. Mtoto alimuomba msamaha, lakini baba alimwadhibu kumsaidia awe makini. Kapita wiki moja, masaa kama yale yale, baba akatoka kazini. Nazungumza ni mchungaji huyo, na akamkuta yule pia mtoto wake anafanya shughuli pale. Akakuta siku ile kuna jagi lina maji na kuna bilauri zimefunikwa hapo. Akachukua moja akaweka maji. Wakati anaileta ile bilauri kwenye mdomo wake, ikatereza, ikaanguka kwenye sakafu, ikavunjika. Mtoto akasikia, akageuka. Alipogeuka akaona baba yuko kwenye harakati ya kuchukua zile chembe chembe za ile bilauri na kuona namna ya kufanya. Mtoto akaangalia akasema, aha, mama alikuwa jikoni. Mtoto akaenda mbio kwa mama, kamwambia mama, baba amevunja glasi. Alafu akarudi sebuleni, akaenda na shughuli zake. Dakika mbili tatu, mama atokei. Kaona huyu mama mbona hajaelewa. Dakika 5, mtoto akarudi tena jikoni, akamwambia mama, baba amevunja glasi. Akarudi tena sebuleni, mama hajatokea. Akarudi mara ya ngapi? Mara ya tatu. Mama akasema, huyu mtoto glasi tu kuvunjika, mbona anakuwa na pressure hivi? Akaja akatoka jikoni, mchungaji alishafuta maji, alishaondoa na vile kila kitu pale, hakuna ushahidi. Lakini mama hajui kilichoendelea, maana hakuna anayeingia akajua kama mambo yaliharibika. Akaenda akamuita, akaenda chumbani, akamsimulia safari za kijana jikoni na ujumbe wake. Pastor akakumbuka wiki moja iliyopita kitendo kama hiki kilifanyika na alimwadhibu. Sasa ndio mama akajua nini maana ya yule ujumbe. Maana yake ni kwamba mimi ni mdogo, lakini mama ni mkubwa, anaweza kumshughulikia. Kwa hivyo kilichofanyika ni nini hapo? Wakashauriana wafanyeje. Wewe niwaambie, hujawahi ona ukiamua kuwa shujaa wa ndoa na ukaamua kuangalia mtoto, maana mtoto wa shujaa hazaliwi akiwa shujaa. The hero is trained. Shujaa anafunzwa, hazaliwi akiwa shujaa wa msalaba, bali anafundishwa. Sasa hebu niambie, kesi walioipata watafanyaje? Maana kosa ni la aina moja. Yeye aliomba msamaha, alichapwa. Leo ni zamu ya baba, mtoto anasubiri baba aweze kuchapwa. Kwa hiyo wakazungumza chumbani. Pastor alipiga magoti akaomba msamaha kwa Mungu. Kinachofanyika ni nini? Ikabidi sasa mama awe hakimu na mafu mtoto, maana ameshamshirikisha mama yake, ili waketi ile kesi waisuluhishe. Walizungumza sio chini ya dakika 30. Mtoto, baba anaomba msamaha, mtoto anasema ni kweli nimekusamehe, lakini uchapwe. Na unajua yule mtoto aliomba msamaha na yeye na alichapwa. Usiweke mpango ambao huwezi kuwa chini ya mpango huo. Usijaribu. Usijaribu. Usifanye chochote ambacho kikija upande wako huwezi kukubali. Baada ya kusii na maombi kwa yule kijana, yule mtoto hatimaye alikubali, akamsamehe baba yake na akaahirisha adhabu. Kama angelikataa, sijui kingelifanyika nini. Unaweza usielewe, lakini ndio utangulizi wa sehemu ya kwanza.
Na kesho tutakuja kuangalia vizuri jambo hili. Hivyo ndivyo inafanyika katika maisha haya, ndivyo inavyotokea katika maisha haya. Weka mpango rahisi ambao wewe unaufahamu, una ujasiri nao, you are confident of it, una ujasiri na mtoto aufahamu na aone huu mpango unalipa, mzazi aone unalipa, mtoto aone unalipa. Mpango rahisi. Mbingu zimeweka mpango na ni rahisi kweli kweli. Aminie na kubatizwa atafanyaje nini? Ataokolewa. Katika Marko 16:16, aminie na kubatizwa ataokoka. Na ameuweka kuwa rahisi unaoweza kufahamika kwa wakazi wa dunia, na mbingu zinaufahamu. Mungu anataka mpango wake ueleweke, na kila mzazi ahakikishe mpango wa malezi, huu mpango wa malezi unaeleweka vizuri kwake na kwa watoto. Jambo la pili, huo mpango uwe una ruhusa ya kufanya uchaguzi kwa mtoto. Una ruhusa, una kitu kinaitwa ruksa kwa mtoto kufanya uchaguzi. Ikiwa unafundisha mtoto na huyo mtoto hana nafasi ya kufanya uchaguzi, umeharibu kila kitu. Tatoa mfano katika Biblia.